Yes, pasi na mashaka, pasi na shida yoyote, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga hizi za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko na Abissay Kachero mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Abissay, mambo yanakwenda?
Bana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri, tupo tunapambana
Harakati zinakwenda vizuri kabisa.
Kabisa.
Umeitizama leo Simba Sports Club, Simba bora kweli kweli, wamekuwa na performance nzuri kwa upande wangu. Sasa hiyo sijajua kwa upande wako, ndio maana nikasema uje hapa uchakate performance ya Simba, umeionaje? Tuanzie hapo.
Simba walitamani kupata alama tatu ugenini dhidi ya Petro, haikufanikiwa. Simba ikaona ina nafasi ya kupata sare, ikashikilia hapo ili isipoteze sare ambayo kimsingi imewafanya walinde tu heshima, lakini kwenye kukusanya alama haijawasaidia. Sare yao ya pili baada ya kutoka sare ya bao 2 na Esperance kwa Mkapa, wametoa sare ya bao 1 na Petro Atletico de Luanda ya Angola. Wanakuwa na alama 2 kwenye kundi tokea 2018. Hii ni performance mbaya ya Simba kwenye makundi kuliko zote kwenye michezo mitano tu kabla ya kugusia wa mwisho.
Kwa manake mimi kwa upande wangu mimi jicho langu halikutizama vizuri kwenye engo hiyo. Wamerudisha goli dakika za jioni, manake ni performance nzuri kwa wachezaji.
Binafsi sikuona kama ile ni wow performance ya Simba. Sikuona hivyo, nimeona performance ambayo si ya kutisha.
Kwa ndo tunaweza tukasema kwamba we koga, jipodoe, pendeza, ila mjini hauendi. Safari yako iliishia pale Benjamin William Mkapa.
Kuna sababu za muda mrefu za kwa nini Simba leo mechi tano inashindwa kuingia robo finali,
Sababu ni zipi?
lakini kuna sababu za muda mfupi. Kama tunajadili Simba kutokuwa na kikosi bora,
Ndio.
kama tunajadili Simba imefanya maingizo mengi kwenye dirisha dogo,
Ndio.
tafsiri yake ni kwamba Simba haikuwa na timu bora tokea msimu naanza.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio tafsiri. Mimi naona sababu ya muda mrefu tokea mwaka jana ni kushindwa kuziba pengo la Fadlu Rahman Davids. Simba kushindwa kuziba pengo la Fadlu imechangia kufanya vibaya kimataifa. Simba kufanya vibaya kimataifa ni kwa sababu ya pengo la Fadlu. Simba kufanya vibaya kimataifa ni kwa sababu ya pengo la Fadlu. Fadlu alipewa timu mpya kwake, wachezaji wapya
Ndio.
ambao wakati mwingine wengine hawakuwa na top performance wala individual brilliance kubwa mpaka Mpanzu alipoanza kucheza, lakini aliweza kutafuta ubora wa wachezaji kwa kuandaa mfumo wa kucheza kwa pamoja, na matokeo yake kwenye CAF Confederation alifika finali akapoteza kwa RS Berkane, na hata kwenye ligi kuu ililazimika mchezo wa mwisho wa Kariakoo Derby uamue timu ipi itakuwa bingwa kati ya Simba au Yanga.
Ndio.
Kwenye kombe la CRB Federation Simba alicheza nusu finali ikatolewa na Singida kama unakumbuka. Sasa huyu ni Fadlu ambaye alifanya haya kwenye msimu wake wa kwanza akiwa na daraja lile la wachezaji. Tatizo limeanza Fadlu alivyoondoka ghafla. Tunasema short notice na kuaga leo na leo naondoka. Na mivutano ya airport na nini. Alivyotoka Fadlu kuna baadhi ya wachezaji aliwasajili wakina Maema, Roshan The Rock, aliamini wakiingia kwenye timu watamsaidia. Nabi Kamara kama unakumbuka.
Ndio.
Lakini alifeli kukaa nao kwa sababu ya kupata ofa nzuri.
Ndio.
Kwa kile kitendo cha kuondoka ghafla kilibadilisha vitu vingi ikiwemo aina ya uchezaji uwanjani. Kama unakumbuka Simba alimpata Dimitar Pantev. Sio kocha mbaya kwa sababu ana rekodi ya kufanikiwa.
Sio hivyo?
Ndio.
Victoria United ya Cameroon kwa hajawahi kuwa mabingwa na hamna mtu anaipa nafasi.
Hakika.
Yeye kaisaidia kwa mabingwa wa Cameroon. Kwa hiyo ana kitu chake, lakini alikuwa anajaribu mbinu mbinu. Mechi nadhani tano akamnyoa Simba. Sababu ikielezwa kutokufanya vizuri pia kimataifa.
Ndio.
Kwa sasa wana Steve Barker. 90% ya quality ya Barker imetokana na yeye kukaa muda mrefu kwenye timu. Kupewa muda miaka 7 kwenda 8, timu ya Stellenbosch haina pressure, na alichukua ikiwa timu ndogo sana, wakamsikiliza, akawapandisha daraja, akawapeleka almost nafasi 5 za juu, akawapa kombe la MTN ndani mule. Kwa hiyo kila hatua walikuwa na progress naye alikuwa anawaletea kitu. Lakini Simba kumchukua na kutaka afanye kila kitu ndani ya muda mfupi, hii naona ni shida.
Ndio.
Sasa kocha ana struggle kuijua timu na tayari ameongezewa wachezaji wapya wakati msimu unaendelea. Ni ngumu sana kupata timu nzuri hapo. Kwa hiyo sababu ya Simba kufanya vibaya CAF ilianzia viongozi wao waliposhindwa kumreplace Fadlu Rahman Davids. Timu ikakosa kiongozi mbeba maono ambaye anaweza kutoa mbinu za kucheza licha kwamba hana wachezaji top sana, as long as mpo fit.
Kwani wewe huna imani na viongozi ambao wapo pale Simba Sports Club kuanzia mwekezaji wao?
Kusema sina imani naweza sio neno zuri, ila mimi naamini kwa sababu na wenyewe ni binadamu, wana mapungufu ambayo yalimeigharimu Simba kufika hapa ilipofika. Hilo najua hata wao wenyewe hawawezi kukataa. Sababu binadamu hajakamilika, kwa na wenyewe kutwa na madhaifu yao ambayo yameikosti timu kufanya ifike hapa ilipofika. Ikiwemo kwa ajili kocha ambaye ana vigezo, anaanza kujitafuta na timu namtoa tena kimya kimya, inaonyesha kuwa kuna struggle. Kwa hiyo Simba wamekosa kuwa na timu ambayo ina ushindani na ubora wa juu. Hiki ndicho kinachowatafuna, na ndio maana unaona CAF Champions League kwao imewapalia na imeishia hatua ya makundi. Ila ukiitazama ligi kuu unaweza ukapata taswira nyingine, ila kipimo ndo kule kimataifa. Kwa hiyo wanabidi wakae chini wajadiliane tofauti ambazo zipo zinazohusiana na timu yao.
Yapo maingizo mapya ambayo yameingizwa kwa upande wa Simba Sports Club, lakini leo moja kati ya ingizo ambalo mashabiki wa Simba Sports Club walau wamefarijika, walau kwa uchache wao, ameshinda goli moja Oura. Kwa upande wake unaizungumzaje performance yake?
Anicet Oura alikuwa na tukio kubwa uwanjani ambalo ni goli. Lakini sidhani kama general performance ilikuwa bora sana. Sidhani kama alikuwa anakimbia na kuwatoka watu inavyofaa. Sidhani kama alikuwa na create chance kama ambavyo wanavyotakiwa. Labda kwa sababu kutokea bench mechi ilikuwa tayari na intensity mpaka akop na kuzoea ingemchukua muda kidogo. Na kwa namna Simba alivyokuwa anacheza mpaka mtu uweze kuonyesha individual na kusaidiwa ni ngumu. Simba kwa anacheza kana kwamba walikuwa wanajua wanafungwa na wanatoka na kamisha ratiba. Sikuona hiyo spirit ambayo wanaipambania, sikuiona sana. Kwa hiyo Anicet Oura ni winga kushoto, anacheza kulia pia, ana kasi nzuri, ana uwezo kutoka mabeki 1v1 kwa chenga na locomotive fence hizi. Lakini kitu kimoja ambacho mimi naweza kukuhakikishia kutoka kwake ni anajua sana kufunga.
Ndio.
Ni finisher mzuri sana.
Hakika.
So mimi nilifuatilia kanda zake alivyokuwa Stellenbosch. Amewahi kupita ASEC Mimosas na Ivory Coast timu za vijana akiwa pamoja na kina Pacome. Walikuwa wanacheza timu moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli akipata muda anaweza kuwasaidia Simba. Ameonyesha ana kitu fulani hivi anaweza kuwasaidia, ana talent nzuri.
Kwa tuseme tu Simba ameramba dume kwenye eneo hilo.
Na kwenye ligi yetu kulamba dume huwa sio shida. Shida ni huyo dume unamsema aje aoneshe udume wake. Ndio shida inaanzia hapo. Wachezaji wanakuwa sio wabaya. Huko wanapotoka wanakuwa na viwango vizuri mpaka vinawavutia mabosi wa wasajili au wachezaji. Wakifika Tanzania ndio wanaanza kuona mbona huyu bwana tofauti, mbona huyu sio Tuntu yule wa mwanzo.
Hakika.
Kwa hivyo ni vitu vya baadaye vinakuja kutokea. Yeah.
Ila kwa scenario iliyopo hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Nahitaji kidogo walau ugusie kipande cha mwisho kabisa hichi kuhusu upande wa Simba Sports. Kama kwamba kwenye upande wa viongozi ni kama kwamba kuna mizozo na migongano hivi za kikachero, zinasemaje walau kwa uchache huko?
Simba kwa sasa kwenye uongozi hakuna utulivu. Kwenye uongozi Simba kwa sasa hakuna utulivu. Mwenyekiti wa club upande wa wanachama Murtaza Mangungu ana mambo yake ya kuendesha timu kwa mujibu wa kanuni.
Ndio.
Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi ana mambo yake ya kuendesha bodi. Alafu kuna CEO Bi Zubeda Sakuru
Ndio.
kama afisa mtendaji wa shughuli za club, na yeye ana mambo yake. Hawa wote wana mapungufu yao kwa nafasi.
Ndio.
Simuoni mmoja kati yao nitajia kwamba eti ana shida sana kuliko wenzake.
Ndio.
Utendaji wa Simba huko hivi kuna maamuzi. Wanatumia bodi. Ina wajumbe wa mwekezaji, ina wajumbe wa wanachama, ikiwemo mwenyekiti wa club upande wa wanachama ambaye kwa sasa ni Mangungu, kwenye bodi anatambulika kama makamu mwenyekiti. Kwa mwenyekiti asipokuwepo yeye anahodhi. Kwa hiyo sasa yeye katiba inamwambia afanye nini. Yeye anabezi sana kwenye kulinda brand ya Simba. Lakini pia na upande wa mashabiki. Sasa mashabiki wanamlaumu afanye maamuzi yeye kama yeye, kimsingi haiko hivyo, lazima apatane na watu kwenye chumba cha mkutano.
Ndio.
Ambacho huwa wanakaa kujadili mambo ya klabu yao. Kwa hiyo kwa nafasi yake huenda naye ana vitu vyake vya kulaumiwa. Wanaomsema Mangungu wana hoja, ila wana approach mbaya. Wanamsema bila heshima.
Ndio.
Wanamuongelea maneno ya kuongezea, lakini sio kwamba yeye ndo akitoka tu Simba kila kitakuwa sawa. Hiyo bado sio ni hivyo.
Wanaomsema mwekezaji kwa upande wao hii imekaaje?
Mimi nilikuwa nimetoa taarifa kwenye page yangu, nimeandika kama bajeti ya Simba ya msimu 25/26 ni bilioni 29. Mo Dewji ametoa bilioni 6.
Bilioni 6.
B.
Bilioni 6.
Ni sana asilimia 21 ya bajeti. Na amethibitishwa kwenye mkutano mkuu. Hii lugha ya kusema tu hela ni hela zipi ilikuwa na utata pia kwenye kufafanua. Na kama yeye anatoa hela zake kwa asilimia zake, si ndio hivyo? Mbona watu wengine wanavotoa tathmini ya makadirio ya bajeti inaonekana imeshiba, na Simba kwenye mkutano mkuu alisema itabaki bilioni 1 milioni 300. Sasa mbona kuna bajeti ambayo Mo ameichangia, alafu Momo kuna kama niseme kama gala fulani hivi. Sijaelewa. Kwa hiyo Mangungu ana nafasi yake, Mo naye ana nafasi yake, then kuna CEO pia, mtendaji mkuu wa shughuli. Sasa bodi ya Simba maamuzi wanafanya, amini Simba maamuzi wanafanya bodi. Alafu nani anayesimamia ndo anampa CEO. Alafu CEO ndo anashuka idara nyingine. Kama maamuzi ya Simba kama taasisi yamefanyika vibaya, wa kwanza kumsema ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu ndo anakuja kuisema na bodi yote kwa kukubaliana, kwa sababu Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa klabu hana uwezo wa kuamua jambo peke yake.
Ndio
Si umeelewa?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kila watu wana hoja zao kwa nafasi zao.
Nini kifanyike?
Katiba mpya ndio suluhisho la matatizo ya Simba. Katiba mpya suluhisho la matatizo Simba. Itaelekeza wawekezaji wawe wangapi na kama wako hivyo wanatakiwa waweje. Natoa muda timu imalize mabadiliko, then watapewa certificate, mambo mengine yataendelea.
Bwana Kachero, umeeleza vizuri kabisa namna gani Simba Sports Club wanaendelea kuboresha kikosi chao, lakini namna gani uongozi wa Simba hauko sawa, lakini katiba mpya ikija kila kitu kitakuwa sawa bisawia. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, lakini kabla hujaondoka, mwage mtazamaji wangu wa JM News TV kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano haya na mmoja kati ya wachambuzi nguli Abissay Kachero.
Bana, JM News TV, wakali wote wa michezo wako hapa, tunakutana tunapiga story, na wewe upate taarifa za kikachero, na wewe upate data kutoka kwa Ramadhani Boduke, upate michapo kutoka kwa Godlisten Muro, basi inabidi usubscribe JMTV News, utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Usiache.